Alinialika Kariakoo, kasema kwamba umekuja Kariakoo mara moja tu, nataka nimkumbushe nilikuja Kariakoo kusalimia wafanyabiashara, na mara baada ya kuondoka siku mbili baadaye soko mkalitia moto. Na mlilitia moto kwa sababu nilizisema changamoto za uongozi uliokuwepo na mambo yaliyokuwa yakifanyika ndani ya soko, na kuwataka vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi ndani ya soko. Sasa ili kupoteza ushahidi mkaamua kutia moto lile soko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ziara yangu ya kwanza, lakini kwa ujasiri nikasema nalijenga tena hili soko na nitalijenga vizuri ili biashara ziendelee. Mara ya pili ni kweli nilikuja kutoa pole kwa yale yaliyotokea, lakini mara ya tatu nitakuja kufungua soko jipya la Kariakoo.